Mshukiwa mmoja wa wizi kwa jina Samuel Oluoch almaarufu Dozi aliyeaminika kuwa miongoni mwa wahalifu wanaolenga waendeshaji bodaboda na kuiba pikipiki zao amekamatwa. Oluoch amekamatwa na wapelelezi kutoka mashariki mwa Suna, kaunti ya Migori, ambapo pikipiki tatu zilipatikana. Taarifa hiyo imeandaliwa na Selin Nyangere na kusomwa na Debra Mkeni.
Samuel Oluoch anayesemekana kuwa fundi wa pikipiki amekamatwa baada ya simu kupokelewa na wapelelezi wa kitengo cha DCI kaunti ya Migori katika nambari yao ya mawasiliano inayofahamika kama Fichua kwa DCI kupigwa na Mkenya mmoja. Kulingana na wapelelezi wa DCI, operesheni aliyoongoza mshukiwa Oluoch ilifanyika karibu na jela iliyo karibu na pahali pake pa kazi, ambapo alizidi kuwasiliana na wafungwa wa jela hiyo na kuuza pikipiki hizo kwa duka za magendo. Kwa sasa Oluoch amezuiliwa katika kituo cha polisi huku maafisa wakimchunguza zaidi kuhusu biashara hiyo yake. Kulingana na DCI, visa vya uhalifu wa pikipiki vimekuwa vikishuhudiwa. Hivi karibuni mwezi uliopita, maafisa wa polisi wa kaunti ya Nairobi waliwakamata washukiwa watatu wanaoaminika kuhusika na wizi wa pikipiki. Washukiwa hao wanasemekana kuwadanganya Wakenya ambao hawana ajira kuchukua mikopo kwao ili kununua pikipiki wakati wanapopanga kuiba pikipiki zingine, kisha wanabaki na madeni. Washukiwa hao wameweza kuiba zaidi ya pikipiki 400 zinazogharimu shilingi milioni 60. Kulingana na maafisa wa polisi, pikipiki moja ambayo iliibiwa wiki moja tu baada ya kununuliwa ilipatikana eneo la Joska, kaunti ya Machakos. Wapelelezi wa kitengo cha DCI wamehimiza Wakenya kuwa macho na kuripoti kisa chochote cha wizi wa pikipiki kwa kupiga simu kwa kitengo cha DCI ili hatua kuchukuliwa. Debra Mukeni, Look Up TV, Nairobi.